Tukisonga mbele mtazamaji, timu ya voliboli ya Kapswet Kwanza, samahani, ilishinda Kaplamai Cherangany seti 3-2 za 25-17, 20-25, 21-25, 25-21 na 15-8 na kutoa ubingwa wa mashindano ya Allan Chesang kwa mwaka wa pili mfululizo huko Kitale. Kwenye nafasi ya tatu, Kiminini ilishinda majirani Saboti seti 2-0 za 25-15, 25-14. Kwenye fainali ya kinadada, Endebess ilishinda Kapsiwet seti 3-1 za 25-19, 26-28, 25-15 na 25-18 na kuibuka washindi kwa mara wa kwanza baada ya Saboti kutoa ubingwa mwaka jana. Washindi wa upande wa wanaume walitia mfukoni zawadi ya shilingi 100,000 na wenzao wa kike wakipokea 50,000.
Ambazo wachezaji tunapitia sana sana ni mojawapo ikiwa ni ukosefu wa mipira na neti, alafu facilities za kutrain kama gym, hakuna gym Trans Nzoia. Tunaomba anapoenda huko kwenye Senate ajaribu kuongea huko na atusaidie tukapate kupata facilities za training.
The major challenges ambazo tuna face kama team na vijana huko chini, the lack of facilities. Mahali pa kutrainia, especially kama shule zinafungwa, tunakosa uwanja kabisa. Sasa kutravel kutoka mahali kama town na kukuja mahali kama Emoru inatugharimu, inataka kama financial support.
Nitaweka league this coming year ili tupige league mwaka mzima. Sijui kama tunaelewana. Tupige league mwaka mzima. Ninatafute pia wale watu wa volleyball ambao watakuja pia wa outsource hapa talent.
Angalia hapa Chris. Angalia hapa juu.